Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
TCB kutumia mtandao wetu mpana wa matawi kule Zanzibar tupo Unguja, lakini pia tupo Pemba na tuna uzoefu wa kutosha wa utoaji wa mikopo kwa vikundi maalum, na kwa makubaliano haya tutaenda kutoa mikopo kwa vikundi mbalimbali vya wanawake, vijana, lakini pia na wenzetu wenye ulemavu. Na katika mchanganuo ufuatao, kwa hiyo asilimia 40 ya mfuko huo utaelekezwa kwa wanawake, asilimia 40 itaelekezwa kwa vijana na asilimia 20 itaelekezwa kwa wenye ulemavu.
Tunavyopata fedha kutoka kwa halmashauri ndivyo tutakavyozipeleka. Tunaanza sasa hivi, tutasubmit bilioni 1.8 hiyo Jumatatu. Halafu kila baada ya miezi mitatu tutakachokipata kutoka kwa halmashauri kitakuja. Kwa hiyo kitakuwa inaendelea. Lakini mkopo wenyewe tunautoaje? Mkopo ni kuanzia milioni 1 mpaka milioni 30, si ndio kasi? Kwa hiyo kwa kikundi maximum itafika mpaka milioni 30, minimum milioni 1. Kwanza mfumo utakuwa umeunganishwa na mabanks, lakini umeunganishwa na MNOs. MNOs ni maanisha mobile operators. Lengo ni kwamba yoyote ambaye atakuwemo kwenye hiyo platform tutaweza kumuona. Sekta ni zote, nikimaanisha sekta ya kilimo, uvuvi, uchumi wa buluu. Kwa sasa hivi uchumi wa buluu ndio sera kuu ya nchi yetu. Kwa uchumi wa buluu mwanzo mwisho, yani mean kuanzia kinachotoka kwenye bahari na value addition yake.
Tayari kumeshaletwa maombi 34 ambayo 19 ni maombi rasmi yanayotoka kwa vikundi vya wanawake, 13 kwa vijana na viwili kutoka kwa wenye walemavu. Sasa nasema kwamba tusimamie program, tutekeleze kwa ufanisi, tuhakikishe kwamba yale malengo yanafikiwa na mna full support kutoka katika serikali kuhakikisha kwamba tunatekeleza kwa ufanisi, na hasa tukitumia kuzungumza kwamba kutumia mifumo ili kupunguza hayo masuala ya NPL. Tujitahidini kadiri ya uwezo wetu tuhakikishe kwamba vikundi wanapata, lakini kusiwe na masuala ya nini, madeni chechefu wanaita. Kwa hiyo suala la monitoring and evaluation ni kitu muhimu sana, na kama mlivyosema mna mkakati wenu wa utekelezaji, basi tuhakikishe kwamba teams zenu zinajipanga vizuri katika kufanya nini, kufuatilia, kuona kwanza ile mikopo inafika kwa wale wahusika, lakini B inawanufaisha katika kukuza uchumi wao na uchumi wa nchi, lakini na C inarejeshwa, kwa sababu ili ikirejeshwa then what watapata na wengine. Kwa hiyo na hilo ndio lengo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.